Naomba basi leo niendelee katika hatua nyingine tena katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Hili ni darasa la Jumapili na ni darasa muhimu pia kujifunza mambo mengi mbalimbali ya kibiblia. Nitafundisha kwa dakika chache, halafu kama utakuwa na swali naomba utauliza. Kipindi ambacho una uhuru wa kuuliza swali lolote usilolifahamu ndio kipindi kama hiki. Ndio maana inaitwa darasa la Jumapili. Tofauti ya hii na mahubiri, kwenye mahubiri uweze ukauliza swali hata kama hujajua. Lakini Sunday school unaweza ukauliza swali hata kama ni gumu. Kwa sababu gani? Tunahitaji kuendelea kujua, tunahitaji kufahamu zaidi kwa faida yetu na wengine ambao tutawaendea kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa sababu hili neno la Mungu wanaotakiwa kulisambaza na kulipeleka si wengine, ni sisi. Sasa kama ni sisi, tunatakiwa pia kuwa na ufahamu mkubwa. Tunatakiwa pia kufahamu mambo mengi zaidi. Sasa tunaangalia Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kama ulikuwa unaandika tangu mwanzo, ni sehemu ya 4. Hiki kitabu cha Matendo ya Mitume kinazungumzia historia ya wokovu. Ukitaka kukijua hiki kitabu, kinazungumzia historia ya wokovu wetu. Kanisa siku ambayo limeanza. Ndio maana hata katika mpangilio wa kibiblia ni kitabu cha 5 kwenye mpangilio. Ni kitabu cha kwanza baada ya vitabu 4 vya Injili. Kwa sababu gani? Kinazungumzia historia. Kanisa liliendaendaje? Lilienda kwa mfumo gani mpaka likafikia hatua gani? Kwa ni kitabu ambacho kinazungumzia Injili ya Kristo, matendo ambayo waliyafanya mitume. Na kama unachunguza kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 12, maeneo mengi matendo ya mitume ni ya mtume Petro. Alafu kuanzia sura ya 13 hadi ya 28 mwisho ni matendo ya mitume, lakini hasa mtume Paulo. Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume ni kama unaweza kukigawa mara mbili, kwamba sura ya kwanza hadi ya 12 wanazungumzwa mitume wengi na matendo mengi, lakini asilimia kubwa Petro. Yaani maandiko yote yanaelekea kule ambako Petro, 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 Petro anazungumza nini, anahubiri nini, anasema nini kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa habari ya Yesu Kristo, kwa habari ya Mungu katika imani. Kuanzia sura ya 13 Paulo. Ziara ya Paulo, anaenda mahali fulani, mahali fulani. Kwa kuna mambo mengi yanazungumzwa kwa sababu ni historia. Ndio maana kitwa Matendo ya Mitume. Yaani kila ambacho walikifanya mitume. Sasa wewe ni mhubiri wa Injili. Siku moja unaweza kuwa mahali kwenye Biblia yenu kuna kitabu mnaita Matendo ya Mitume. Kina maana gani? Unamwambia tu ni kitabu ambacho kinazungumzia matendo ambayo mitume waliyafanya baada ya Bwana Yesu kwenda mbinguni. Ni kitabu ambacho kinazungumzia historia ya kwetu, historia ya Injili ya kwetu. Ndio maana kama kuna mahali labda watumishi wamepotoka, ni vizuri sana kurudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tuone wenzetu walifanyaje. Wenzetu waliombea kwa jina la Yesu. Wenzetu nilikuwa nakagua, nilikuwa nafanya uchunguzi mkubwa sana kwamba ingawa kitabu kinamzungumzia asilimia kubwa Petro, lakini aliyetajwa zaidi ni Yesu. Aliyetajwa zaidi ni Roho Mtakatifu. Mitume hawakuwa na muda wa kuanza kujitaja wao. Ingawa leo kuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana inaweza kafika kipindi yani shetani anaamua kuondoa jina la Yesu. Hata kwa watu wa Mungu, yani hata Bwana Yesu asiweze kupungua. Mimi ni mtoto wa fulani, mtoto wa nabii fulani, si mtoto wa nani? Sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, naomba tujifunze mambo machache hapa haraka haraka ambayo inaweza kutusaidia. Jambo la kwanza, ni vizuri kuuliza usiyoyajua. Kama mtu wa Mungu, ni vizuri kuuliza usiyoyajua. Nitapitia tu kwa sehemu sura ya 15 na ya 16. Ni vizuri kuuliza usiyoyajua. Twende sura ya 15 pale ambapo mimi niliishia kipindi kile. Ni vizuri kuuliza yale usiyoyajua. Mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema hivi: wakashuka watu waliotoka Uyahudi, wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swala hilo. Hawa ni watu ambao walikuwa wameanza wokovu, wanaendelea vizuri.
Anatokea mwingine tena kutoka kwenye kundi anasema hapana, lazima turudi kufuata sheria ya Musa. Swali lile akina Paulo wakati ule hawakuwa na ufahamu mkubwa, wakasema hapana, kanisa lilianzia Yerusalemu, sasa tunafunga safari kwenda Yerusalemu, tukawaulize mitume wengine, tukawaulize wazee wale waliokuwa na Yesu tangu mwanzo wanasemaje. Kwa walienda kuuliza. Hata wewe mtu wa Mungu, mambo mengine ya kiroho ni vizuri kuuliza. Kama ulifahamu jambo, unaweza ukasema kitu kumbe umepotosha. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa teknolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni ulimwengu wa teknolojia, unaweza ukarekodiwa hata kibahati mbaya. Akasema unaona, huyu hapa Mkristo amesema hivi. Na rekodi za namna hiyo zinatumiwa sana na watu wa upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kuna mtu mmoja ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anafundisha, anasema Wakristo wanavaa vibaya. Akataja watu wengine kwamba wale wanavaa vizuri. Sasa watu wakaenda kuongeza sasa vitu pale kwamba yani wachungaji wenyewe wanasema Wakristo wanavaa vibaya, yani sasa ikawa ni taarifa, yani ikawa ni jambo la kitaifa. Huyu alitoa mfano, lakini yale yanayoendelea mbele watu hawakushughulika nayo. Tuko kipindi ambacho ni hatari. Hata ukiwa unaongea wewe makini, kuna mtu anaweza kusogea tu na simu hivi akaanza kurekodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la shetani, jina la Yesu litukanwe, jina la Yesu liondoke kwenye mioyo ya watu, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana mitume alisema hivi, hatujihubiri wenyewe bali Kristo. Tunamhubiri nani? Kristo. Kwa mhubiri wa kweli anamhubiri Kristo. Sasa ni vizuri mambo yanayohusu imani ambalo lijui, ni vyema sana ukauliza. Hakuna anayejua yote, wote ni wanafunzi, tunajifunza. Lakini inawezekana kwa baadhi ya mambo tunazidiana. Kuna kitu sikijui naweza kukuuliza ukanisaidia. Kuna kitu hujui unaweza ukaniuliza ikakusaidia. Mitume waliambiwa tu ghafla, wanasomewa na maandiko kwamba Torati inasema hivi, ile wameambiwa vile, wafanyeje sasa? Wakasema okay, ngoja twende tukaulize. Kwa hiyo kama watu wa Mungu ni vizuri kuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuna viongozi, tuna wazee wa kanisa, tuna wachungaji, kwamba kuna jambo lingine unaweza ukamshirikisha hata kama halifahamu kwa muda huu, asema ngoja nitafute majibu. Ana marafiki zake wachungaji, maaskofu, wa kila namna, jibu litapatikana tu. Kwa kama kuna kitu ukifahamu ni vizuri kuuliza. Jambo la pili ni utaratibu mzuri watumishi kusafirishwa na kanisa. Haya ni mambo ambayo tunajifunza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni utaratibu mzuri kanisa kuwasafirisha watumishi. Ni utaratibu mzuri sana kanisa kuwasafirisha watumishi. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 3, Biblia inasema, basi wakisafirishwa na kanisa wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. Kanisa likaamua kuwasafirisha akina Paulo. Kanisa likaamua kwa gharama zao kuwasafirisha akina Paulo. Wakaenda mahali, Biblia inasema wakaanza kuwafundisha watu namna wao walivyoongoka. Sijui kama unafahamu maana neno kuongoka. Kuna mtu anafahamu maana neno kuongoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe mnaofahamu. Kwa usiyefahamu, kuongoka ni kuhama kutoka tamaduni fulani kwenda tamaduni nyingine. Muislamu akiokoka, ameokoka kwa sababu jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini kwa mfumo wa kawaida ameongoka, maana yake amehama kutoka Uislamu kwenda Ukristo, ameongoka. Paulo alikuwa ni Myahudi tena Farisayo, anayeua watu, anayetesa watu. Sasa ndio kipindi ameokoka, Biblia inasema wakatangaza habari za kuongoka kwao kwamba jamani, mimi simlijua ni Myahudi, sasa hivi nimeokoka. Maana yake nimehama kutoka Farisayo, sasa hivi mimi niko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana ya kuongoka. Kwa sisi tunaokoka na tunaongoka. Kuongoka maana yake ulikuwa unafuata mila za mababu. Mlikuwa mnaenda kutambika mizimu. Mimi nimeishi maeneo ya vijijini ambapo kulikuwa na msimu mnatakiwa asubuhi Saa 11 kabla jua lijatokea mwoge dawa fulani katikati ya uwanja, wanasema ya ulinzi. Tuliyafanya hayo awamu ya kwanza, awamu ya pili. Nilipoingia darasa la 7 nikakataa. Nikakataa kwa sababu gani? Walikuwepo waganga walikuwa wameshakufa. Sasa kama waganga wanakufa wanatudanganya. Hawa ambao wanasema hivi, nikakataa. Kiukweli nyumbani kwetu walinishangaa. Nilikataa na ndo nikakataa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mambo kwa kuongoka, manake nimetoka zile tamaduni. Ndio maana ya kuongoka. Kwa sisi tumeokoka kwa sababu majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Tumeongoka kwa sababu tumeacha tamaduni zingine zote. Kama umeacha dini ya babu, umeacha dini nyingine, ukaamua kumfuata Yesu kwa usahihi, pia umeongoka, manake umehama kutoka tamaduni fulani unaenda tamaduni nyingine. Ndio maana tafasiri ya neno kuongoka. Kwa hiyo kanisa likawasafirisha wale watumishi wa Mungu. Kama kanisa usione tatizo ukisikia kuna kuwasafirisha watumishi wa Mungu, kwamba mchungaji anaenda Kenya, anaenda Marekani, anaenda Malawi, anaenda kumtumikia Mungu Sudani au mahali kokote. Kama kanisa pia ni wajibu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kibiblia. Wala usije ukasema hili jambo sio la kibiblia, ni la kibiblia kwa sababu Biblia imetupa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua kuna changamoto kwa watu wa Mungu, tangaza mfano. Wiki ijayo tutakuja na sadaka kwa ajili ya kumsafirisha mchungaji anaenda Mwanza kuhubiri. Na kuambia kanisani watu lazima wapungue. Kama wako una lile jicho la kutazama, utaona tu watu watapungua 15, 20 hawapo. Wengine wanaweza kutangaza yani siendi kwanza kuna michango, lakini kibiblia kabisa watumishi wa Mungu walikuwa wanasafirishwa. Biblia inasema hivi, wakisafirishwa na kanisa wakapita katika miji ya Foinike, Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa mbona mnajaribu kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zenu wala sisi hatukuweza kulichukua? Petro sasa anaamua kutokea na kuambia. Anaposema mnaweka kongwa juu ya wanafunzi, manake kushika torati ni kitu ambacho Petro anasema hivi, hata sisi Waisraeli, sisi Wayahudi kilitushinda. Mnataka sasa mkawafanye mataifa waishike torati, itawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mstari wa 19 na 20, Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale watu waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu walisema washike torati. Hawa watumishi wakasema tuwaambie mambo yaliyo ya muhimu, wasiabudu sanamu, wajiepushe na uasherati, wajiepushe na mambo mabaya. Hayo ni ya lazima, lazima tuwaambie. Hata kama torati inayasema, lakini hata neema inayataka vile vile. Sasa ni hoja zenye nguvu zinahitaji majibu. Jambo jingine nataka tujifunze kutoka kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Ikitokea watumishi wamepishana mitazamo, ni vizuri sana kutengana kwa amani. Ikitokea watumishi wa Mungu wamepishana mitazamo, wamepishana mipango, yote ni mizuri, wamepishana maono. Sasa kama inafika hatua ya kutengana, ni vizuri sana kutengana kwa amani. Hiki kitabu kinatupa mfano huo katika Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 39 hadi 40. 15:39 hadi 40, Biblia inasema hivi: basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro, lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Hawa ni watumishi wa Mungu wakubwa kabisa walikuwa wakimtumikia Mungu, Paulo na Barnaba. Katika utumishi wao ikafika kipindi kuna watu wengine wakajumuika nao. Sasa Paulo akasema twende mahali fulani, Barnaba akasema hapana, lazima twende na Marko. Kulikuwa na mtu mwenye anaitwa Marko. Paulo akasema hivi, huyu Marko tulimwacha kwenye mji fulani, aliamua kutukimbia. Halafu hadi sasa hivi tumpokee twende naye? Hapana. Biblia inasema wakashindana, lakini kwa amani wakatengana. Hii inakufundisha nini? Leo kuna makanisa na huduma. Wakati mwingine kuna mahubiri yanapita ni kwa ajili ya kuwaponda wengine, kuwasema vibaya wengine.
Hiyo ni kwa sababu wale walipishana. Hawa walipishana kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtu mpaka anasema mimi sina baba wa kiroho. Uje kuwasikia watumishi. Alikotoka kule inawezekana alikosea, wakamkemea, akaamua kuhama. Okay, wakatengana. Anaanza kuwasema vibaya tena, hamtaendelea, sitakuwaje? Sasa watu wa Mungu, ikitokea kuna kupishana mitazamo, mnaachana kwa amani. Hawa watu wakaachana kwa amani. Hawa wakaenda na injili kuhubiri huku, hawa wakaenda upande huu. Sasa hiyo inatufundisha sisi pia, ikitokea tumepishana, tusitengeneze timu. Kama ni wamama labda au ni vijana, mwenyekiti na katibu wamepishana, hamna haja ya kutengeneza timu. Ngoja nitengeneze kundi ambalo litanitetea liwe upande wangu. Ngoja nitengeneze kundi. Sasa kama mmepishana, kuna mamlaka zilizo juu yetu, tunaweza kulipeleka huko. Lakini ni vizuri sana kuyamaliza tu kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme mambo matatu haraka haraka, alafu nikaribishe maswali. Jambo lingine, watu waaminifu ndo wapewe majukumu. Kwenye kazi ya Mungu wanahitajika watu waaminifu. Sasa hao watu waaminifu ndo wanaotakiwa kupewa kazi ya Mungu, kupewa majukumu ya kazi ya Mungu. Watu waaminifu, hatuangalii sura, hatuangalii nani ni nani, hatuangalii heshima ya mtu, hatuangalii hadhi ya mtu. Inaangaliwa mtu mwaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ukiona labda kuna mtu mwaminifu mbele za Mungu amepewa madaraka fulani, amepewa nafasi fulani hata ndani ya kanisa, kama ni mtu mwaminifu, we mshukuru Mungu, kwa sababu mtu mwaminifu ni mtu mwaminifu tu. Sasa hii inatufundisha kwamba watu waaminifu wapewe jukumu. Matendo ya Mitume sura ya 16. Tasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mstari wa kwanza hadi wa tatu, Matendo ya Mitume sura ya 16, Biblia inasema, basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyu alishuhudiwa vyema na ndugu walioko Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa, akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwepo pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Sasa huyu ni mtu anaitwa Timotheo. Timotheo tunafahamu hadi vitabu vinazungumza habari za Timotheo. Huyu Timotheo, Biblia inasema hivi, ndugu wa miji miwili walimshuhudia kwamba ni mwaminifu. Kwa Paulo anapotafuta mtu mwaminifu wa kuambatana naye kwenye kazi yake, kwenye kazi ya Mungu, kwenye kazi ya Injili, hakuchukua tu mtu yeyote aliyemuona mbele yake. Biblia inasema huyu Timotheo watu wakashuhudia wa kutoka maeneo mawili kwamba huyo kijana ni mwaminifu, huyo kijana ni mwaminifu. Paulo akaamua kumchukua kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunafundishwa sisi katika kanisa la leo, wapewe nafasi watu ambao ni waaminifu, wanaishi maisha matakatifu, waaminifu kwa Mungu hata kwenye kumtolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi kabisa huwa naamini hivi, mdororo wote wa kanisa lolote chanzo huwa ni viongozi. Chanzo kinakuaga huwa ni viongozi. Kwa nini Biblia inasema huyu alikuwa mwaminifu? Uaminifu wake ulikuwa ni kwamba mwaminifu kwa Mungu katika hatendi dhambi, lakini ni mwaminifu wa Mungu kwenye kumtolea Mungu. Kama mzee wa kanisa asipokuwa mwaminifu kutoa fungu la 10, naomba nikwambie ya kwamba ni rahisi kuwashawishi wengine. Hapo ndo ghadhabu ya Mungu inakuwa kali sana kwa ajili yake. Ghadhabu ya Mungu inakuwa kali sana kwa ajili yake, hata na kwa ajili ya wengine. Sasa mtu ambaye sio mwaminifu hataki kupewa nafasi, hatakiwi. Yaani huo ndio ukweli wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huo ndio ukweli kwamba mtu mwaminifu ndio apewe nafasi. Sasa kama mtu sio mwaminifu, ni rahisi watu kuwatoa kwenye uaminifu. Kuna wengine ni Wakristo wachanga, kuna wengine hawajajua mambo mengi ya Mungu, kuna wengine wanahitaji kujifunza kwake. Kama yeye ambaye ni kama kielelezo sio mwaminifu, anatakiwa asipewe nafasi. Hiyo sio mimi, ni Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni la sita sasa. Katika huduma msikilize sana Roho Mtakatifu. Kama wewe umeitwa kwenye huduma, msikilize sana Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia na kuteremkia Troa. Biblia inasemaje? Walikuwa ni watumishi wa Mungu wanaohubiri, akina Paulo akiwa na Sila na wenzake. Wakiwa wanaendelea kuhubiri, wakaona mji fulani, kwanza ngoja tukahubiri huu mji. Roho Mtakatifu akawaambia msiende. Si kwamba Roho Mtakatifu anakataza injili isiende. Anajua jambo mwisho kabla ya mwanzo. Anajua mpaka nani ataokoka. Kuna watu wengine wanasubiri majira yao. Kuna majira yakifika nao wataokoka, ila wakati huu yeye ndo anajua, yeye ndo anatakiwa apange. Kwa lazima tumsikilize. Sasa usishangae sana Roho Mtakatifu akakwambia kitu mpaka akasema labda si kweli, labda sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akakwambia hata jukumu ambalo wewe hukutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikwambie kwamba awe ni Roho Mtakatifu kweli, lakini yuko mtu siku moja mahali fulani Roho Mtakatifu alimwambia leo usiende kanisani. Hakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika yale mahubiri yule mtumishi pale ukweli alisema leo naenda kuhubiri kwa ajili ya fulani. Sasa huyo fulani kaambiwa na Roho Mtakatifu usiende. Yaani alifoka, fulani yuko wapi? Leo nilikuwa na ujumbe wake. Leo, yani leo ilikuwa maalum, akajikuta anaropoka. Ilikuwa maalum kwa ajili yake. Kakatazwa na Roho Mtakatifu. Usije ukaacha kwenda kanisani hata siku moja. Lakini Roho Mtakatifu akikwambia jambo hata kama unaona liko kwa namna tofauti, ukithibitisha ni yeye, zingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa yule mtu hiyo siku angerusha ngumi kanisani, ingekuwaje? Roho Mungu anasema usiende kanisani. Usiende, usiende. Kwa sababu kuna mtu mmoja ameandaa ujumbe si wa Mungu. Ujumbe wa Mungu haumlengi mtu. Ujumbe wa Mungu hauangalii sura ya mtu. Ujumbe wa Mungu hauangalii mazingira. Ni neno linalopenya kwa yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nasema linaponda ponda na kusaga saga. Aliye tayari lakini ko haliangalii, ko hakuna ujumbe kwamba unamlenga tu fulani, haupo huo ujumbe. Kama unamtumikia Mungu wa mbinguni, hutaki kuwa na ujumbe huo maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho sasa. Fanyia kazi kile ulichofunuliwa na Roho Mtakatifu. Hicho ndo cha mwisho. Fanyia kazi kile ambacho Roho Mtakatifu anakufunulia. Watu wa kanisa la kwanza wanatufundisha vitu vingi. Watu wa historia ya wokovu kwenye Matendo ya Mitume wanatufundisha vitu vingi. Kitu kimojawapo, fanyia kazi kile ambacho Roho Mtakatifu anakufunulia. Sura ya 16 mstari wa 9 hadi wa 12, Biblia inasema hivi. Mstari wa 9 hadi wa 12. Paulo akatokewa na maono usiku, akimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tukahubiri habari njema. Basi tukang'oa nanga kutoka Troa, tukafika Samothrace kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli. Paulo akajikuta anaona maono. Anamuona mtu wa mji fulani anamwambia, vuka uje kwetu tusaidie. Akatambua Mungu anataka niende kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake alifanyia kazi Roho Mtakatifu alichomfunulia. Hata wewe unaweza ukafanyia kazi kila ambacho Roho Mtakatifu amekufunulia. Kama kinahitaji kufanyia kazi, fanyia kazi. Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Bwana kwa neema yako na uzima. Asante kwa ajili ya kila mmoja, Mungu aliyekuja kwenye ibada hii. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya neno lako. Tuongoze na tuangazie nuru za uso wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako katika yote, tukikuhitaji Mungu na nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana.